Mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar, Azam Football Club na hivi sasa yupo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, fullback Salum Shomari Kapombe, Show Me The Way Baba Esther, mmoja kati ya wachezaji ambao anaelezea pia juu ya mipango ya Simba msimu huu na of course kitu gani hasa ambacho anakifanyia kazi, akiwa katika namna ambayo ya kuelezea kiuhalisia kabisa. Anasema kwamba Simba mmoja kati ya target zao ni kuweza kushinda ligi ya ndani kwa maana ya ligi kuu, ni target yao ambayo mara nyingi amekuwa akiota na so far ni moja kati ya vitu ambavyo anatamani vitokee kwa upande wa Simba Sports Club. Na akizungumza pia kwa hisia kali sana, lakini pia kwa umakini wa hali ya juu, ameeleza kwamba pia wana target ya kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF shirikisho, ligi, kombe la shirikisho barani Afrika, moja kati ya target zao ambazo wako nazo, na ni kitu ambacho pia amekisisitiza, amekizungumza kwa heshima na tahadhari kubwa sana, kwa maana anafahamu vizuri shirikisho kuna timu nyingi nzuri, RS Berkane ipo kule, Zamalek, ASEC Mimosas na timu zingine nyingi tu nzuri ziko kule. Sofa ameeleza ni jinsi gani ambavyo anawish anawiwa kuweza kuwa ni mchezaji ambaye atakwenda kuisaidia timu katika michuano hiyo. So ameeleza pia juu ya uwepo wa young players, wachezaji wadogo ambao wamekuwa na wakipewa nafasi na coach, lakini wanaaminiwa na coach na nao pia wanaweza kuonyesha hali ya kuthamini namna ambavyo wanaaminiwa. Performance nzuri kutoka kwa Ladack Chasambi, Jean Charles Ahoua, wachezaji wengine wazuri wapo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, nafasi ambazo anapewa kuna of course Kevin Kijili, lakini pia wachezaji wengine ambao pia wanapewa nafasi na coach. Tunafahamu vyema ni jinsi gani ambavyo inakuwa na umuhimu na msaada mkubwa kwa wakati ujao. Simba ni timu kubwa na mashindano mengi na mashindano ambayo yanatumia nguvu kubwa tu, ambapo kimsingi target zao ni kuweza kufanya vizuri zaidi. Target zao ni kuweza kuhakikisha timu inakuwa katika mwendelezo wa kufanya vizuri zaidi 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 na zaidi. So kama kwa mantiki hiyo basi so far tunatambua ama tunaweza tukamwelewa Shomari Kapombe jinsi ambavyo anaona umuhimu wa young players, wachezaji wadogo kupewa nafasi. Wachezaji wadogo wanapokuwa wanapewa nafasi, wachezaji wakubwa wana relax kwa ajili ya mechi kubwa. Ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kina encourage, ni kitu ambacho kina motivate, ni kitu ambacho of course kina create vitu vingi tu ambavyo ni positive na ni mipango mizuri kwa Simba ijayo, kwa sababu wachezaji wakubwa ambao wako Simba sasa hivi itakwenda muda wao watachoka. Kama watachoka, basi watakwenda katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kwa msimu ujao, na hicho ndicho ambacho pengine kitakuwa ni bora, hicho ndicho ambacho pengine kitakuwa ni kizuri zaidi. Kwa upande wa Shomari Kapombe alichokizungumza nini mara baada pengine siku ya kustaafu soka ikawadia, akistaafu soka leo.